Inasemekana kwa nini Marekani ndo nchi pekee duniani ambaye haijawahi kuwa na mapinduzi. Anasema lakini tulishawahi kushuhudia mapinduzi mchana kweupe Novemba tarehe 23 mwaka 1963. Ni SARS-CoV-2 pekee ambayo hii SARS-CoV-2 imetengenezwa maabara ambayo ndo ina furin cleavage site. Hii furin cleavage site, labda tu nigusie tu furin cleavage site. Professor Jeffrey Sachs akaelezea jinsi CIA ya Marekani wanavyotekeleza mapinduzi. Cha kwanza wakafunga msaada ya kiuchumi kwa Haiti na nchi zingine, ndo wanavyofanya siku zote. World Bank, IMF, USAID na washirika wao. Hii wanaifanya kwa sababu gani? Kwa sababu ya kudestabilize. Shalom, assalamu alaikum, Bwana asifiwe wana Fuse. Kwanza nianze kwa kuomba radhi. Kama mnavyofahamu, huwa tukianza tunaanza kwa salamu. Katika kupitia comment zilizopita za part 1, kuna baadhi ya watu wakasema hujasalimia. Kawaida huwa tunasalimia, lakini sometimes mtu anapitiwa kwa sababu unakuta akili na vitu vingi. Part 1 imepokelewa vizuri sana, tunaingia kwenye part 2. Naomba tunikumbushe kwamba Jeffrey Sachs ni mtu ambaye ni profesa wa mambo ya geopolitics, ni mchumi, amekuwepo kwenye game zaidi ya miaka 40. Alikuwepo na alikuwa ni mshauri wa Gorbachev aliyebomoa Soviet Union upande wa USSR, lakini pia alikuwa ni mshauri upande wa Marekani. Kwa hiyo alikuwa yuko pande zote mbili. Amesaidia na kushirikiana na nchi nyingi sana duniani zaidi ya 30. Kwa hiyo ni mtu ambaye amekutana na viongozi wa juu kabisa. Hapo mbele tutakuja kuongelea alivyokutana na Haiti na tutagusia ndugu zetu ambao wanapeleka polisi kule. Kwa hiyo ni mtu ambaye anazijua geopolitics, anajua hivi vitu vinavyoendelea sasa hivi kwa undani kabisa. Na ninakumbushia kwamba ni Mmarekani. Kwa hiyo anachokiongea sio kwamba unaweza kusema ni mtu ambaye hapendi nchi fulani, ni mtu ambaye anaongea facts and logic na ametema facts nyingi sana. Sasa mara mwisho tuliishia swali la Tucker Carlson. Je, unamchukuliaje Putin? Na kama nilivyosema, interview ni ndefu kidogo, nitajitahidi kuifupisha, ila nakushauri sana sana sana, nenda ukaiangalia interview yenyewe original ya Tucker Carlson. Itakusaidia sana kuweza kupata nyama nyingi zaidi. Jeffrey Sachs anajibu, ni mwerevu sana, akimaanisha Putin. Ameiongoza URUSI kwa ubora sana, na kwa vile ametokea KGB anaelewa vizuri jinsi Marekani inavyofanya kazi, yani inavyooperate. Wengi wanafahamu, lakini kwa wasiofahamu kwamba Putin alikuwa ni mwana KGB kipindi cha Soviet, alikuwepo Ujerumani, alikuja Afrika. Kuna picha ina circulate inasema ni yeye alivyokuwa Tanzania, lakini nimejaribu kuiverify lakini sijaweza kuiverify na kupata uhakika kabisa kwamba ile picha ile ni yeye alivyokuwa Tanzania. Kwa hiyo wakati yuko KGB, mpinzani wake mkubwa alikuwa ni CIA. Kwa hiyo anawajua vizuri sana CIA. Professor Jeffrey Sachs anaendelea kusema, kwa sababu sisi, yani USA Marekani, tulibadilika kuwa taifa la kiusalama. Yani naamini anachomaanisha ni kuwa nchi ya kijeshi na kimabavu. Tumekuwa taifa ambalo CIA ina ushawishi wa hali ya juu sana, na Putin analitambua hilo. Kwa hiyo hapa ku read between the lines na kujoin dots anamaanisha kwanza, Putin alikuwepo enza KGB, wapinzani wake walikuwa ni upande wa CIA, kwa hiyo anawajua vizuri sana. Kwa vile sasa hivi yeye ni rais na Marekani inashawishiwa au inaongozwa kwa kiasi kikubwa na CIA, anawafahamu vizuri na anajua jinsi gani wanavyo operate na jinsi gani ya kudeal nao. Professor Jeffrey Sachs anaendelea kusema, kwa hiyo yeye Putin anatuelewa na kutufahamu, japo hapendezwi na tunavyo operate, lakini anaelewa. Maana yake nini? Kwa lugha nyepesi, huwa tunafundishwa kimaisha, unatakiwa umwelewe mtu jinsi alivyo, au kuna usemi unasema ukimjua mtu hakupi shida. Kwa maana kwamba nini? Unapokuwa umezungukwa na watu, labda mtu ni mwizi, unamuelewa, utadeal naye accordingly, vitu vyako utaviweka makini, kuna baadhi ya maeneo hutomruhusu afike. Unapokuwa una deal na mtu ambaye ni mbea, utakuwa una deal naye accordingly. Kuna baadhi ya maneno hutomwambia kwa sababu unajua atayafikisha, au unaweza ukamtumia kwa kumwambia maneno ili akayafikishe. Unapodeal na mtu let's say ambaye ni mwaminifu, unajua jinsi ya kudeal naye, unampa access ya ziada. Kwa hiyo unapomjua mtu hakupi shida, moja ya sababu yake ndo hii. Na kuna mmoja watu wenye hekima sana alisema, expect people to be people. Yani tegemea watu kuwa wao. Tegemea mwizi atakuibia, tegemea mnafiki atakugeuka, tegemea mbea atakusnitch, tegemea watu wawe wao. Alafu wewe unatakiwa ujiandae na udili nao wao kutokana na wao walivyo. Ukiwa na uwezo wa kudili na watu kwa mfumo huo utapata shida. Hili ni somo kidogo tu la kimaisha la kawaida ili wana Fuse kukumbushana. Najua wengi mnalifahamu lakini tunakumbushana. So tukirudi kwenye, anasema hii maana yake nini? Ni kwamba anaishi na Marekani kwa jinsi walivyo na sio anavyotamani wawe. Nadhani unanielewa. Maneno ya Jeffrey Sachs anachomaanisha ni kwamba Putin anaishi na Wamarekani jinsi walivyo na sio anavyotamani yeye wawe. Kwa hiyo utamkuta jinsi Putin anavyodili na Uchina ni tofauti na anavyodili na Marekani. Na akatumia neno no illusions kwamba anadili nao in reality, kwa uhalisia. Jeffrey Sachs anasema natamani tungemprove wrong but we are not. Anasema natamani tungemprove wrong kwamba Putin jinsi anavyotuchukulia sisi, sisi ni vigeugeu, sisi hatutaki amani, sisi tunachochea machafuko karibia kila sehemu, tunaingilia mambo ya watu, tunapindua serikali. Natamani tungemprove wrong, lakini uhalisia ni kwamba ndo kweli jinsi tulivyo sisi Marekani. Na naomba tu nikumbushie tena, kwa sababu binadamu tumeumbwa kusahau, anayeongea haya ni Marekani. Tucker Carlson akauliza swali, CIA wana ushawishi mkubwa kiasi gani, yani kwenye serikali ya Marekani? Jeffrey Sachs akajibu, anasema CIA ni kifaa cha kubadilisha utawala sehemu nyingi, yani kupindua viongozi, kuweka viongozi wengine, kutengeneza makundi ya upinzani, machafuko, maandamano. CIA ni chombo cha hicho na wana kitengo maalum ndani ya CIA, kazi yake ni kubadilisha regime change. Jeffrey Sachs anasema Marekani ndo nchi pekee duniani inayotumia kubadilisha uongozi wa nchi nyingine kama sera kuu ya mambo ya nchi. Naomba nikulainishie hiyo kauli. Marekani, iwapo hawakubaliani na sera yako au wewe haukubaliani na sera yao, sera yao kubwa kudili na hii tatizo ni kubadilisha kiongozi. Na haya ni maneno ya Professor Jeffrey Sachs, na nchi nyingi sana tumeona. Libya tumeona, Iraq tumeona, Afghanistan tumeona, Haiti tumeona, Ukraine tumeona, na nchi nyingine nyingi sana. Kwa hiyo wao sera yao kuu ya mambo ya nje ni kwamba usipokubaliana nao na wao wasipokubaliana na sera zako, wanakuondoa madarakani. Na anasema yote haya yanafanywa na CIA. Hii ni nusu ya kazi ya CIA. Yaani nusu ya kazi ya CIA ni kubadilisha regime change, utawala katika nchi tofauti. Kwa maana nyingine kazi yake ni kuingilia mambo ya nchi zingine. Anasema nusu nyingine ni kufanya analysis, uchunguzi kwa ajili ya usalama wa Marekani, na nadhani hili ni jambo la msingi. Ila akaendelea kusema, ila natamani wasio wanachunguza sisi raia wa kawaida. Jeffrey Sachs anaendelea kusema CIA kuwa jeshi binafsi, private army, la siri, secret army, linalopindua serikali ili kuweka vibaraka wao. Mimi hili nalipinga. Maana yake ni nini? CIA ni jeshi binafsi ambalo linatumika na viongozi wa Marekani kwa ajili ya kupindua na kuweka viongozi katika nchi ambazo wao aidha wana maslahi nao au hawakubaliani na sera zao. Tucker Carlson akauliza, iwapo kazi kubwa ya CIA ni kupindua viongozi wa nchi nyingine, hii inafungua mlango wa kuifanya hata hapa kwetu Marekani. Wanaweza wakafanya kama hivyo, wakampindua rais ambaye yuko hapa na haendani na matakwa au sera zetu. Jeffrey Sachs akajibu, miaka 61 iliyopita ndo walifanya hili kwa mara ya kwanza katika ardhi ya Marekani kwa Rais John F. Kennedy. Kwa ambao huenda hamfahamu, JFK ni rais wa Marekani aliyeuliwa akiwa madarakani ndani ya Marekani, akiwa kwenye ziara kwenye gari ambayo anasalimia raia, akauawa. Jeffrey Sachs anasema huenda ilikuwa ni CIA au alikuwa ni CIA aliyeasi au ilikuwa ni CIA rasmi, lakini kuna kitu kinaitwa compartmentalized ops. Compartments ni vichumba. Kwa hiyo unaposikia compartmentalized information or ops, ni kwamba wote mnaweza mkawa kwenye timu moja, lakini kila mmoja anapewa taarifa ambayo mwingine hajapewa. Kwa hiyo sio kila mtu anakuwa na picha kamili ya kinachoendelea. Sasa reading between the lines, Professor Jeffrey Sachs ni mtu ambaye ni mwerevu. Hapa anaelezea uhalisia, lakini anapunguza ukali wa maneno na kuweka akiba ya maneno kwamba hata wakiamua kumchenchia ana rooms ya kumanuva. Aliposema inaweza ikawa ni CIA wenyewe, au inaweza ikawa ni mmoja wa CIA aliyeasi, au ikawa ni program ambayo ni compartmentalized, au ikawa ni CIA rasmi. Kwa hiyo ameweka room ya kumanuva iwapo wataamua kumbana kwenye hilo. Kwa hiyo hapa anachokifanya ni kuweka akiba ya maneno yake wasije wakayatumia vibaya dhidi yake. Anasema Harvey Oswald, huyu Harvey Oswald kwa wasiomjua ndiye inayesemekana alimuua JFK na baadaye ikapitishwa kama vile alikuwa na matatizo ya akili, kwa hiyo hakuchukuliwa hatua. Anasema hii haikuwa operation ya mtu mmoja, sio operation ya mtu mmoja tu Harvey Oswald. Sijui mnaelewa? Huwezi ukamua kiongozi wa Marekani iwapo ni operation ya mtu mmoja tu, haiwezekani. Hata nchi zingine kubwa lazima kuna watu ambao wanashirikiana. Inasemekana kwa nini Marekani ndo nchi pekee duniani ambaye haijawahi kuwa na mapinduzi. Anasema lakini tulishawahi kushuhudia mapinduzi mchana kweupe Novemba tarehe 23 mwaka 1963. Na anaendelea kusema kwamba tulificha ukweli, kila ushahidi ulipokuja tuliuzima na kuufunika, ikiwepo huu wa majuzi uliotokeza juzi. Afisa wa usalama Secret Service wa rais, yani JFK, alisema mimi, akagusia, na naomba mkipata nafasi mkasikilize, Marekani kusaidia kuuawa kwa Patrice Lumumba wa Zaire. Akasema jinsi Marekani ilivyojitahidi kumuua Fidel Castro several times. Professor Jeffrey Sachs anasema kuna listi ya viongozi waliouliwa ambao ni ndefu sana, na anasema mimi nimeziona baadhi ya hizo listi. Yani tunapata maneno ya mtu ambaye ana direct access ya hizi information, hizi intelligence, ni mtu ambaye ameziona, sio wa kuhadisiwa. Anasema listi ya viongozi waliouawa na CIA ya Marekani ni ndefu mno, na yeye amepata kuziona hiyo list. Sasa akaja kuongelea Haiti. Haiti kwa wanafunzi mtakuwa mnajua, kwa sababu hapa juzi kati tumetoka kuongelea nchi yetu jirani kupeleka askari wao katika nchi ya Haiti. Na nilipokuwa naiongelea issue, nikaongelea historia ya Marekani na Haiti, nikasema ni ndefu sana. Sasa sikiliza, ndio maana nikakwambieni huyu ni mtu ambaye yani tumepata, Mungu ametubariki tupate maneno ya mtu ambaye anajua hivi vitu kwa undani. Anasema serikali ya Marekani ilimuomba yeye Profesa Jeffrey Sachs kuisaidia Haiti kwa sababu yeye ni mtaalamu wa kiuchumi. Na kwa kweli natamani nchi zetu za Kiafrika zimuite huyu bwana, zimuombe ushauri wa kiuchumi. Ni mtu ambaye ni mbobezi, na sio tu anajua uchumi, lakini anajua na fitna za nchi za magharibi wanazozitumia kututawala sisi. Kwa hiyo atatupa njia ya kuweza kujikomboa kwenye hizo. So anasema hivi, serikali ya Marekani ilimuomba yeye Jeffrey Sachs kuisaidia Haiti. Yeye akaenda Haiti, akakutana na rais wa Haiti Aristide. Anasema tuliongea naye vizuri sana na maongezi yalikuwa ni mazuri sana, ila tulipomaliza Aristide akaniambia, Professor Jeffrey Sachs, wataniondoa mimi. Nikamjibu, hapana, hapana, mimi sidhani, mimi narudi Washington kuandaa package ya msaada, kwa hiyo usiwe na wasiwasi. Rais Aristide akasema wataniondoa, watanipindua. Professor Jeffrey Sachs akaelezea jinsi CIA ya Marekani wanavyotekeleza mapinduzi. Cha kwanza, wakafunga msaada ya kiuchumi kwa Haiti na nchi zingine, ndo wanavyofanya siku zote. World Bank, IMF, USAID na washirika wao. Hii wanaifanya kwa sababu gani? Kwa sababu ya kudestabilize. Na ndo maana walifanya same kwa Urusi kwenye vikwazo walivyovifanya ili kumdestabilize, na walifanya same kwa Iraq, kwa watu ambao mnajua aliwekewaga vikwazo vya miaka mingi sana. Inaendelea the same thing kwa Iran na North Korea na nchi nyingi ambazo wako kinyume na sera za Marekani, huwa wanatumia IMF, World Bank na mashirika mengine kukata uwezo wa kiuchumi wa hizi nchi ili kudestabilize. Kama sasa hivi hali ni mbaya sana Venezuela. Alafu wakisha destabilize kiuchumi, unajua raia wanakuwa wana hasira, hawafurahishwi na kiongozi wao wanavyofanya. And kuna propaganda ambayo inaenea kwenye vyombo vya habari, kwenye CNN na BBC na vyombo vyao vingine kwamba rais fulani ni mbaya, anakandamiza watu wake, uchumi wa nchi yake ni mbaya. Kwa hiyo raia wanakuwa wanatengenezwa kiakili. Alafu wanatuma wahuni wenye silaha kutoka nchi jirani kuingia kufanya machafuko. Wale wanakuwa ni maagent wa CIA ambao wameandaliwa. Kwa hiyo kunakuwa kuna machafuko, alafu raia wanashangaa watu wameingia, watu wana silaha, wanafanya maandamano, wanataka kuipindua serikali. Alafu wakimaliza tu unasikia serikali ya Marekani inatangaza kwamba tunatambua serikali ya mapinduzi, kama walivyofanya Ukraine na kwingineko. Sasa anaelewesha kwa Haiti baada ya kuwafungia misaada IMF, alafu akatuma wahuni kutoka nchi jirani kuingia Haiti na silaha na machafuko na vitu kama hivyo. Wakamtuma balozi wa Marekani Haiti, akamfata na kumwambia rais, inabidi ukimbie nchi, la sivyo watakuua, tuna ndege iko tayari kukubeba. Profesa Jeffrey Sachs anaelezea, na ninakumbushia kwamba huyu alikuwepo anahusika kwenye hili sakata zima. Baada ya masaa kadhaa tu, Rais Aristide alikuweko Central African Republic, Afrika. Kwa hiyo walimkimbiza kutoka Haiti wakamleta Central African Republic, then baadaye akaja kuenda South Africa. Hii chikisa nimekielezea kwa ufupi, lakini ukienda kusikiza interview utaelewa. Nimeelezea ili watu wapate context jinsi Marekani na CIA wanavyo operate. Na haya nakumbushia, tunapata maneno ya mtu ambaye ni wa ndani, anatupenyezea mambo ya ndani, au kwa lugha zetu za Uswahilini tunasema chini ya carpet. Tucker Carlson akamuomba, akasema, unajua umekuwa mwazi sana, naomba nikuulize swali. Hebu tuongelee Nord Stream. Nord Stream Fuse tayari tuna makala tuliyotengeneza ya Meshiba yenye ushahidi wa jinsi ilivyolipuliwa na nani aliyelipua. Lakini wasiojua, Nord Stream ni pipe ya gesi ambayo inatoka URUSI inaenda Ujerumani na ililipuliwa katika miezi ya mwanzo mwanzo ya vita. Jeffrey Sachs akaanza na kusema US blew up Nord Stream, kwamba Marekani ndo waliolipua Nord Stream. Yaani hata hakumumunya maneno, straightforward, black and white. Mimi nagusia baadhi ya vitu, lakini aliweka mfululizo na akajoin dots. Akaelezea kauli ya Biden alivyosema hakutokuwa kuna Nord Stream iwapo majeshi ya URUSI yataingia Ukraine. Akagusia kauli ya Victoria Nuland, Ted Cruz, pamoja na baada ya kulipuliwa kauli ya waziri mkuu wa Poland aliposema asante Marekani na kuweka picha ya Nord Stream ikiwa inatoa gesi katika bahari. Na anasema nilikuwa nafanya interview live, nikawa naongelea Nord Stream. Niliposema maneno haya kwamba Marekani ndo aliolipua Nord Stream, niliondolewa live hewani ndani ya sekunde 30. Yaani Professor Jeffrey Sachs ni mtu ambaye amekuwa anaitwa sana katika interview za CNN, BBC, Sky na hizi mainstream media, aongelee na watu wapate maoni yake, kwa sababu ni mtu ambaye anaheshimika sana academically, kisomi. Alipohojiwa kuhusu Nord Stream na akasema ukweli huu, ndani ya sekunde 30 wakamuondoa live, yani wakamuondoa hewani. Na anasema tangia siku hiyo sijawahi kuitwa tena kwenye mainstream media, kwenye chombo chochote kikubwa cha habari cha duniani. Na anasema kulipua Nord Stream ilikuwa ni jambo kubwa sana na kitendo cha kivita, yani act of war. Na anasema hii inaweka bayana kwamba hivi vita ambavyo vinaendelea Ukraine ni kati ya Marekani na URUSI, ila wanapigana katika njia tofauti, proxy. Kwa hiyo Marekani anapigana na Mrusi lakini kwa kupitia Ukraine. Na kuna makala ambayo nitayaandaa baada ya haya. Sasa hivi Marekani anajiandaa kwa ajili ya live war, yani kuingia sasa direct kupambana na Mrusi. Kwa hiyo anachokisema Professor Jeffrey Sachs, Ukraine anatumika kama zuga, kama kikaragosi, lakini vita hivi ni kati ya Marekani na Mrusi. Lakini pia ameongelea kitu ambacho watu wengi hawakijui. Anasema hivi vita pia ni silaha ya kuhakikisha URUSI na Mjerumani hawawi karibu kiuchumi. Maana Mjerumani kwanza alikuwa ndio uchumi namba moja Ulaya, na Ulaya ilikuwa kiuchumi inazidi kukua. Sasa kwa nini Marekani afurahishwi na hii? Inapunguza Ulaya kuitegemea Marekani. Nini matokeo ya haya? Marekani kupoteza ushawishi wake kwa Ulaya. Na ndo maana mwanzo wa hivi vita Marekani alikuwa na wakati mgumu sana kushawishi nchi za Ulaya zisapoti Ukraine. Lakini walipolipua Nord Stream, kwa sababu Mjerumani nusu ya nishati yake alikuwa anaitegemea kutoka kwa URUSI na alikuwa anaipata kwa bei che sana, bei nzuri sana. Alafu Mjerumani akawa anawasambazia na wengine. Na kuna njia zingine, kuna Turk Stream kule, kuna ambayo inapita Poland, kuna ambayo inapita Ukraine, na zipo njia kadhaa.
Baada ya kuzidhoofisha, utegemezi wa nchi za Ulaya kwa Marekani ukaongezeka. Ndio maana sasa hivi wanafuatilisha kila wanachoambiwa, kasoro nchi chache ambazo ndo bado zina nguvu ya kumdindia. Na hawa hata ambao wachache, nadhani tumeona juzi kuna waziri mkuu ambaye alijaribu kuuawa. Na mimi naamini DJ Sma, bila Marekani, Ulaya na URUSI wangekuwa wanawashirikiana vizuri sana. Ujerumani na URUSI walikuwa na mahusiano mazuri sana tangia enzi za Angela Merkel na hata huyu wa sasa hivi Scholz na baadhi ya nchi zingine ukiacha UK na baadhi ya nchi. Sasa Tucker Carlson akamuuliza, kuna wengi wenye hadhi kama ya kwako ila hawaongei ukweli kama unavyoongea wewe. Ni kwa nini wewe unaongea? Profesa Jeffrey Sachs akaongea mengi sana ambayo nakuachia uende ukayaangalie, lakini moja akasema, anasema mimi naaminika na nchi nyingi sana. Viongozi wengi sana wa nchi wananiita mimi niende nikashauri kiuchumi, la pia ki geopolitics, na kauli yangu ina uzito. Credibility yangu mimi ni kila kitu. Iwapo nitaongea uongo na kufata watu wengine wanavyoambiwa waongee, nitapoteza credibility yangu. Lakini pia mengine aliyosema, akaongea sitafuti kazi Marekani, kwa maana kwamba yeye hatafuti kuajiriwa na Marekani wala serikali ya Marekani. Kwa hiyo haogopi kusema ukweli. Profesa Jeffrey Sachs anasema, kwa nini naongea ukweli? Naongea ukweli kwa sababu ninaamini tukiongea ukweli tunaweza kusitisha vita vingi. Hizi wars ambazo zinaendelea nyingi duniani, tukiwa wa kweli tunaweza kuzisitisha kwa sababu hatuongei ukweli. Anasema Biden akimpigia Putin na kumwambia hatutoingiza Ukraine NATO na kwamba Ukraine itabaki kuwa ni neutral, hivyo vita vitasimama leo. Lakini hali ni kinyume, na tuliongelea kwenye part 1 kwamba moja ya uongo ambayo watu wanalishwa ni uongo mikuu miwili. Cha kwanza ni Ukraine hatokuja kujiunga NATO, japokuwa wanadanganya watu kwamba Ukraine atakuja kujiunga NATO. Cha pili ni Ukraine atashinda hivi vita, hivi vitu havitokuja kutokea. Profesa Jeffrey Sachs anasema tukisema ukweli, tukiiambia serikali ya Israeli kwamba kutakuwa kuna mataifa mawili, Palestine itakuwa na taifa lake na nyinyi mtakuwa mna taifa lenu na mtaishi kwa amani, vile vita vya Israel na Palestina vitaisha leo. Anasema hii migogoro mingi, iwapo tutakuwa wa kweli, itaisha yote leo hii. Na moja ya uongo ambao tunafundishwa mpaka sasa hivi, wewe hebu angalia mauaji ambayo yanafanyika na Israeli dhidi ya watu wa Gaza, lakini bado Marekani anasema sio genocide. ICC washasema kwamba ni genocide na kwamba Netanyahu na washirika wake wanatakiwa wakamatwe na baadhi ya viongozi wa Hamas. Lakini juzi serikali ya Marekani, Senate imepitisha vikwazo dhidi ya viongozi wa ICC. Na ikumbukwe Marekani sio memba wa ICC. Tukiwa wa kweli, ni mara ngapi imepelekwa misaada ya kuitaka Israeli isitishe mapigano Gaza? Baraza la Usalama yote ikapitisha, lakini Marekani akatumia veto yake kupinga. Tucker Carlson akamuuliza, wenzio wanakuchukuliaje? Yaani wasomi wenzio, watu ambao wako kwenye hadhi yako wanakuchukuliaje? Profesa Jeffrey Sachs akasema wao wanadhani nina uchizi kidogo. Tucker Carlson akashangaa, akasema kuna uchizi upi unayo katika ukweli unayoyasema? Profesa Jeffrey Sachs anasema niliposema Putin sio muovu na sisi ndo tuliomchokoza, tulimprovoke na kusababisha hivi vita vya Ukraine, na kwamba hivi vita vinaweza kusimama, wenzangu akaniambia una matatizo gani? What's wrong with you? Unajipendekeza kwa Putin au? Si ndo kama yale ambayo DJ Sma anaambiwaga. Unapoamua kusema ukweli utasikia watu wanasema DJ Sma, wewe unajipendekeza kwa Putin, wewe ni kibaraka wa Putin, wewe unaegemea upande wa Putin. Mimi naegemea upande wa ukweli. Na kwa wale ambao wanasema mbona uongeleagi Marekani, itakuwa ni wageni wa Fuse. Wenyeji wa Fuse wanaelewa kwamba hizo taarifa ukizitaka taarifa za sifa za Marekani na NATO na nchi za Magharibi utazikuta CNN, BBC na mainstream media, lakini kule kitu ambacho hutokikuta utakikuta Fuse. Kule hutosikilia wanaongelea mema ya URUSI au uhalisia wa mambo. Kwa hiyo kila upande inaongelea uhalisia wa jinsi ulivyo. Kwa hiyo ukitaka taarifa za kuisifia nenda CNN, BBC na aina hizo za media. Ukitaka uhalisia wa mambo jinsi yalivyo bila kumumunya, njoo Fuse. Tucker Carlson akamuuliza swali, unadhani COVID imetokea wapi? Professor Jeffrey Sachs akasema almost definitely, takriban kwa uhakika kabisa, haikuwa ugonjwa wa asilia, sio kama tunavyofundishwa kwamba ulitokana na mambo ya asilia ya popo na vitu kama hivyo. Hapana.
Swali tunatokea tujiulize ni kwamba imetokea kwenye maabara gani? Sasa hapa nitagusia baadhi ya dondoo tu, lakini ameelewesha in details jinsi COVID ilivyoanza kutengenezwa mpaka tulipofikia hapa. Kwa hiyo nakushauri ukitaka kusikiza kwa undani wake nenda kaitafute hii interview, lakini hapa anakupa tu ile bullet points. Anasema ilikuwa ni project ya makusudi ya kuchukua kirusi asilia na kukifanya kiwe hatari zaidi. Anasema sisi USA tuna blueprint, mkakati unaitwa Defuse, ambayo ilipelekwa mwaka 2018 kwenye idara ya ulinzi. Kuna kitengo kinaitwa DARPA. Hii wana deal na research and developments. Na hapo kuna mtaala, kuna blueprint ya jinsi ya kutengeneza kirusi cha COVID-19 ambacho asili yake ni SARS-CoV-2. Ameeleza kitu cha muhimu sana. Anasema asilia ya hivi virusi, yani bat virus au kwa lugha nyingine beta coronavirus, na zipo zaidi ya 100. Hivi virusi vya corona kuna version zaidi ya 100. Kuna kitu kinaitwa hivi polyolytic cleavage site, au kwa more specific inaitwa furin cleavage site. Asilia ya coronavirus ambazo ziko zaidi ya 100 hazina hichi kitu ambacho kinajulikana kama furin cleavage site. Mimi najua Fuse ina shehena ya watu ambao ni wataalamu. Naomba wataalamu wa biology ambao mnatusikiliza au mtu yeyote ambao unaweza ukafanya research ukaja ukatuandikia kwenye comment section ili watu wengine wafaidike. Kitu ambacho kinaitwa furin cleavage site au polyolytic cleavage site. Sasa ni SARS-CoV-2 pekee ambayo hii SARS-CoV-2 imetengenezwa maabara ambayo ndio ina furin cleavage site. Anasema tangia 2005, mwaka 2005, hii furin cleavage site, labda tu nigusie tu furin cleavage site. Furin cleavage site ni kiambatanishi ambacho kikiwekwa kwenye kirusi kinafanya kirusi kile kuwa hatari zaidi na kirusi kile kiweze kuambukiza zaidi. Kwa hiyo zile beta coronavirus zingine hazina hii kitu kinaitwa furin cleavage site, kwa hiyo haziambukizi kwa kiasi kikubwa na sio hatari kama SARS-CoV-2 ambayo ina furin cleavage site. Kwa hiyo anaeleza mwaka 2005 hichi kitu, hichi kiambatanishi ambacho ni furin cleavage site ilipewa kipaumbele kwa vile inaweza kutumika kama silaha ya kibiolojia. Na ameendelea kueleza kwa undani zaidi na kwa uthibitisho kwamba Marekani ndio aliyetengeneza coronavirus au COVID-19. Na nadhani mnajua mwanzo wa vita kuligundulika maabara nyingi sana Ukraine za hizi biological weapons. Na Fuse tushaongelea kwamba corona ni ugonjwa wa kutengeneza na ni pandemic ambayo imetengenezwa, na nikasema hivi mambo ya maski na chanjo na kila kitu. Juzi nimetoka kutoa makala ambayo inathibitisha nilichokuwa nakisema wakati wa corona kwamba zile chanjo ni hatari, na juzi wenyewe waliotengeneza chanjo wamekuja kuthibitisha. Kwa hiyo at the end of the day vitu vingi ambavyo tumekuwa tunaviongelea Fuse na ambao tumeanza navyo, Mungu ni mwema anakuja kuvithibitisha. Alafu Jeffrey Sachs akaendelea kuelesha, akaongelea kimeta au anthrax. Sijui mnakumbuka kuna kirusi fulani ambacho kinajulikana kama anthrax au kimeta, akaielezea pia. Kwa kweli ametoa historia ya COVID-19 tangia mwaka 2005 mpaka inatoka na jinsi walivyojaribu kuificha na kuifunika, alafu wakagosia kidogo kitu kinaitwa pandemic treaty. Na niliongelea hii pandemic treaty, lakini itabidi niongelee zaidi kwa sababu kuna pandemic, kuna janga lingine au gonjwa lingine linaandaliwa litakuja kuja. Hii pandemic treaty niliongelea, lakini naomba nigusie ni kwamba World Health Organization inataka mandate, inataka madaraka ya kuweza kuoverride mamlaka ya nchi husika. Mfano tukiongelea East Africa, nchi zote za East Africa zilifata utaratibu wa WHO na kuweka lockdown, mashule yakafungwa, mabiashara yakafungwa, watu wakakaa ndani na utaratibu mwingine wote. Lakini nchi ya Tanzania haikufuata utaratibu huo na ikaenda na hiyo. Na kama mnakumbuka JPM John Pombe Magufuli akaamrisha, na hapa ndo unaona nguvu ya kumtegemea Mwenyezi Mungu, akawaambia Watanzania tufunge siku 3 kumuomba Mungu, na ikafungwa siku 3 katika madhehebu yote na dini zote. Baada ya pale ikapigwa dua ya kuomba Mungu atuondolee ili janga. Alafu tukafungua nchi, watu wakarudi mashuleni, vyuo vikafunguliwa, viwanja vya mpira vikaendelea, kazi ikaendelea, Kariakoo ukienda watu wamejaa kama kawaida. Na ninashukuru Mungu hali haikuwa kama ilivyotegemewa. Na aligomea Chanjo. Na sasa hivi Mungu amekuja kudhibitisha, na hichi ndo kitu. Wakati anagomea watu walimsema sana, na akasema tutakufa kama nzige, tutajaa mabarabarani, unagomea wataalamu. Na akachukua mapapai na baadhi ya mbuzi na vitu vingine akaenda akavipima, na ni historia nyingine, lakini watu walimpinga sana. Lakini sasa hivi inakuja kuthibitika kwa uthibitisho wa kisayansi kwamba kwanza corona ilikuwa ni ya kutengeneza, ya pili zile chanjo zilikuwa zina madhara, na makala tushaongelea. Sasa Pandemic Treaty inataka kuzuia nchi kama hii ambayo inaweza ikaamua kwamba sisi hatuendani na nyinyi. Pandemic Treaty itakulazimisheni nchi yenu kufuata utaratibu wa kiafya ambao unalazimishwa na dunia nzima. Na kumekuwa kuna upinzani mkubwa sana, kuna watu ambao ni waelewa wanapingana sana na hichi kitu. Ila nakushauri nenda ukaisikiliza kwa sababu ameongelea kwa undani sana, na ameongelea Ukraine kuishambulia Zaporizhia nuclear power plant na jinsi mainstream media wanavyoripoti na kutokuwa wa kweli. Kwa wale wapenzi wa CNN na BBC na nini, ukienda kule watakuta wanaripoti hivi kwamba both sides accuse each other of shelling Zaporizhia nuclear power plant, kwamba pande zote mbili zinatupiana lawama kwamba zinashambulia Zaporizhia nuclear power plant, badala ya kuwa wa kweli kwamba Ukraine ndo anayeshambulia Zaporizhia nuclear power plant. Jamani, haya ni maneno ambayo nayanukuu ya kutoka Profesa Jeffrey Sachs Marekani. Akaongelea ishu ya Kennedy na Khrushchev walivyokaa mezani mpaka kuja na nuclear test treaty. Walikubaliana kutokutest silaha za nuclear hadharani, na baadaye wakuja wakaban hata underground nuclear test. Na akaongelea kwa undani kabisa, na anasema mimi nimeifuatilia kwa undani kabisa kabisa the Cuban Missile Crisis, na anasema watu wengi ndio hicho wasichokijua, japokuwa nishaongelea kwamba watu wanajua tu Mrusi alikuwa anapeleka silaha za nuclear Cuba. Hicho ndo watu wanachokijua, lakini wasichokijua, na kwa sababu wanafichwa, ni kwamba Mrusi alifanya hivyo baada ya Marekani kuweka nyuklia zake katika ardhi ya Uturuki na Italia ambazo zilikuwa ni rahisi sana kuishambulia Urusi. Kwa hiyo ilikuwa ni counter move ya Mrusi kujibu kupeleka pale. Kwa hiyo baadaye walikuja wakakubaliana kwamba Marekani akatoa mizinga yake kutoka Uturuki na Italy na baadhi ya maeneo mengine. Na ukitaka kujua kwamba hili jambo lilileta matatizo makubwa kiasi hichi, sasa hivi tunapoongelea, baada ya kudondoka kwa USSR, Marekani akarudisha hizo silaha. Zipo Uturuki, Ikut Air Base, silaha za kinyuklia, na baadhi ya nchi zingine za Ulaya kuna silaha za kinyuklia za Marekani. Na ndo haya aliyokuwa anayasema miaka yote Rais Putin, munafanya mambo ambayo yanatulazimisha sisi tu react. Kwa hiyo wao wanapofanya hivi, Putin akireact, wanawaambia wewe ni mbaya. Walipotaka kuingiza Ukraine NATO ili majeshi ya Ukraine yaingie NATO, Putin alivyoreact anaambiwa ameivamia, lakini hawataki kukubali uhalisia. Same thing kwenye Georgia na kwengineko. Then akaja kuongelea kisa cha Soviet submarine. Anasema kwamba ilikuwa bado kidogo sana tuwe kwenye vita vya nuclear kati ya Marekani na Soviet baada ya hii nuclear crisis na baada ya treaty. Anasema kuna submarine moja ya Kirusi ambayo ilikuwa disabled chini, ikabidi isubmerge itokeze. Wakati iko pale, moja ya ndege za Kimarekani za anti-submarine warfare zikaanza kutupa depth charges, zikaanza kuishambulia ile submarine. Kwa vile walikuwa hawana communication kati ya hiyo nuclear submarine na makao makuu ya Urusi, captain akachukulia kwamba tuko kwenye vita na tunashambuliwa. Sasa protocol inawaambia iwapo kwenye hali kama hii inabidi mshambulie. Akaamrisha makombora yenye nuclear yawekwe kwenye chamber tubes kwa ajili ya kushambulia, na akatoa amri kwamba ziruhusiwe, they should be fired. Anasema aliyookoa ni mmoja ya afisa waliokuwa kwenye submarine, alimgomea captain, na ni kwa sababu alikuwa na ushawishi wa kisiasa hata Urusi. Na walivyo submerge baada ya kujitokeza Marekani kuja pale, wakaja kugundua kwamba hawakuwa wanashambuliwa, bali kulikuwa kuna misinformation, kulikuwa kuna mkatiko wa mawasiliano kati yao na Marekani. Lakini iwapo zile nuclear tipped missiles zingeruhusiwa, then tungekuwa tumeshaingia kwenye vita vya Ukraine. Na hapa naomba nikushauri, ukitaka kuelewa taswira hii, kuna movie moja ambayo yuko Denzel Washington, bonge moja la movie inaitwa Crimson Tide. Ina kisa kama hivi hivi. Kwa hiyo nakushauri nenda ukaiangalie hii movie, utapata taswira hii. Ila kwa ufupi nakushauri sana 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 wana Fuse, kila anayependa kuongeza elimu, ambayo hatuto, yani hii ni elimu ambayo tumepata kama chombo cha dhahabu, tunaokota dhahabu, aende akaitazama interview hii. Nilichokiongea ni kidogo sana kulinganisha na madini yaliyopo, na mimi nimeyafupisha. Kwa hiyo nakushauri sana mwana Fuse, nenda kasikilize. Nadhani kwa watu ambao wako neutral na watu ambao wanapenda facts and logic, tumesikiliza facts and logic za kutoka kwa Professor Jeffrey Sachs ambaye ni Mmarekani, ambaye ana zaidi ya miaka 40 kwenye hii game, ambaye amefanya kazi na pande zote mbili, Marekani pamoja na URUSI na nchi zingine kama Haiti na kwengineko, na anaijua vizuri sana Marekani jinsi inavyo operate, na ameamua kujitoa muhanga kuongea ukweli bila kumumunya. Nini maoni yako wana Fuse? Tukutane kwenye comment section, and as usual napenda sana kujua unasikiliza kutoka wapi, na naomba nikumbushie kwamba kwanza afya yangu inaendelea vizuri almost 90%, maumivu yamebaki kidogo. Nashukuru sana kwa support yenu ya hali na mali pamoja na dua zenu, lakini pia nikumbushe kwamba support mnayotuma kwenye namba hii hapa inasaidia, inatuwezesha Fuse tufanye vitu vingi. Kwa hiyo tuwe endelevu katika kusupport na support yenu inakuwa ina maana. Kutana kwenye comment section. Atakayejisikia anapenda kuiwezesha Fuse, namba hii hapa. Nini maoni yako? Kaa mkao wa kula. Makala yanayokuja wana Fuse ni mazito sana, na kutokana na kwamba hivi interview nilikuwa natamani nichukue baadhi ya clip za video niziweke, lakini mnajua kwamba YouTube hawaruhusi hiyo kwa sababu ya copyright, ila nimekatakata baadhi ya vipengele nitaviweka kwenye Fuse group. Members wa Fuse Discussion mtazikuta kule, na ambao wangependa kuzisikiliza hizo clip watazikuta kule. Nimeziweka, mtazisikiliza kwa muda wenu, kwa sababu hatuwezi tukaziweka hapa YouTube.
And as usual, kwa wale ambao wanapenda kuchat na kukutana na wanafuse wenzio au wapenzi wenzio wa geopolitics, wakakaa wakadiscuss, watu ambao wana interest moja, watu ambao wana mtazamo mmoja, japokuwa wanaweza wakawa na taswira tofauti, lakini mnaweza mkakaa mkadiscuss, mkachambua vitu pamoja, mkabadilishana mawazo kwenye group yetu ya Fuse Discussion lipo
la WhatsApp. Kwa hiyo watu ambao wanataka kujiunga, utaratibu uko hivi. Lile group kuna support, kuna mchango, unatoa shilingi 6,000 ambayo ni sawasawa na shilingi 2,000 kwa mwezi. 6,000 ni kwa ajili ya miezi mitatu. Kwa hiyo 2,000, 2,000, 2,000. Kwa hiyo ambaye atataka kuungwa kwenye group ile, tuma message kwenye namba hii hapa, then utapewa utaratibu wa jinsi ya kuchangia. Of course sio malipo, lakini ni mchango. Vile vile ni mchujo wa kupunguza baadhi ya watu ambao ni wasumbufu na wasiojua utaratibu. Group lipo, ukishatuma message utapewa utaratibu wa jinsi ya kujiunga. Naomba jamani tuelewe, kuna watu wanapata wakati mgumu sana. Hii namba haipokei simu za kawaida, haipokei simu za WhatsApp, inapokea WhatsApp message peke yake. Kwenye group tutakuwa tunakaa tunajadiliana vitu tofauti tofauti na kuweka video ambazo huwa haziwezi kuwekwa YouTube, zitakuwa zinapatikana mule, lakini haimaanishi kwamba kama haupo kwenye group hautopata taarifa. Kuna Fuse channel ya WhatsApp ambao ukifollow kwamba ikitoka video unaipata direct link ya video hiyo, na wengine tutaendelea kukutana hapa YouTube kwenye comment section. Vile vile itapendeza ukinifollow TikTok DJ Smart 255, account name yapo, lakini vile vile unaweza ukatoa simu yako ukascan hiyo ikakupeleka moja kwa moja huko. Ninakuwa na posti vitu ambavyo ni fun clip kwa ufupi, ambazo mada ambazo nazitoa, mambo yangu ya mapishi na pochopocho za hapa na pale. TikTok DJ Smart 255. It's your techie DJ Smart 255 hapa hapa SNS. Unaweza ukanifollow on my Instagram DJ Smart 255, YouTube channel DJ SMA 255, Threads DJ Smart 255, Snapchat DJ Smart 255.
DJ Smart.
Easy.